Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa nzuri ya kukutana na ndugu zangu wa Malindi katika nyumba ya Allah. Tupendane kwa ajili ya Allah, na Allah ajalie mapenzi yetu ya kutembeleana na kukutana kwenye nyumba yake iwe ni sababu ya kuingia peponi. Allah tuingize peponi, amin ya Rabb. Napenda ndugu zangu tukumbushane vitu kidogo kidogo vya kutusaidia duniani na akhera. Hatuna mambo mapya ila ni kukumbushana. Nianze kwa kukumbushana hili. Hivi unaweza ukajua kuwa Allah amekupenda? Je, hupendi kujua hivyo kuwa wewe katika juhudi zako Allah amekupenda? Ukipenda kujua kuwa Allah amekupenda, na ni vizuri kupenda kujua hivyo, jiangalie hivi katika vitu hivi vifuatavyo. Ukiona unapata taufiki ya kumtii Allah katika yale anayoyataka, ukijiona hivyo, alhamdulillah, nimeafikiwa hili Allah analipenda na mimi nimemtii. Ukaiona nafsi yako unaikuta ina wepesi kwenye huko kutii, basi ujue Allah anakupenda. Yaani ukihisi Allah ameamrisha kitu fulani na wewe ukaona najisikia wepesi kutii, jua kuwa Mungu amekupenda wewe. Kwa sababu kuna watu ni viumbe wa Allah, ameumbwa na yeye vile vile, lakini wanasikia uzito kwenye kutii. Kwa hiyo mbona mimi najisikia wepesi kutii kwenye hili? Jua Allah amekupenda, na akiwa amekupenda onyesha shukrani basi, ndivyo sivyo? Jingine, ukiona unapata msaada wa Allah katika kufanya kila ambalo ni zuri, unapata msaada wa Allah. Nimetaka kufanya jambo fulani zuri, nikajikuta ghafla tu kuna namna imeniwezesha kufanya hivyo. Ukaona kwamba umepata namna ya kuhudumia jamii katika mambo yako, mpaka kuna watu wanakuhitajia katika jambo fulani. Umeupata msaada huo, unatoa huduma kwa jamii, kuna watu wanakuhitajia, hata kama hajakwambia mimi nakuhitajia wewe, lakini unaona hii khidma yangu hii fulani anaihitaji na fulani na fulani, na wewe ukaona unaweza kuifanya, ujue Allah amekupenda, amekuchagua wewe uifanye, amekupenda. Ukiona hivyo basi onyesha shukrani kwa Allah, kwa sababu wako viumbe wa Allah wengine wanakula chakula cha Allah, wanatembea kwenye ardhi ya Allah, hawakupata utumishi huo, kwamba kuna watu wanamtegemea yeye kwenye jambo fulani, Mungu amewapa hiyo khidma, hawana. Sasa wewe umepata, na ukiwa hujapata na unapenda kupata, nzuri sana, lakini usije ukasema ah, kama Mungu mwenyewe ameshawachagua wale anawapenda, mimi hajanipa.
Basi mimi hakunichagua. Kuna vitu vinavyofanya uchaguliwe, upendwe, na tutavizungumza. Wewe mimi sijapata nafasi hii, lakini napenda kupata. Fanya hivi ili na wewe upate hiyo nafasi, kuliko kusema Mungu si amemchagua mwenyewe, mimi hajanichagua. Usiseme hivyo. Kwa hiyo ukigundua hilo kwamba kuna viumbe wa Allah wanakuja kwako ili wapate msaada huo, au wanapitia kuupata msaada huo kwako, hata kama hawakuja direct, jua kuwa Allah amekupenda kukupa huduma hiyo. Ukiona kwamba kila wakati wewe unatumikia dini ya Mungu, isonge mbele kwa jambo lolote lile. Sio lazima uonekane ni shekhe, usije ukafikiria hiyo ni ushehe tu. Kuna vitu vingi tu. Nakupa mfano mdogo kabisa. Kwa mfano, ukawakuta wanafunzi wa madrasa hawajisikii raha raha ya kwenda madrasa, wewe ukawahamasisha kwa pipi tu, napeleka mifuko ya pipi ile, na wanafunzi wakienda kusoma wanapata pipi. Si kitu kidogo hiki, lakini mbona unakifanya wewe? Ukiona vitu vya namna hiyo wewe unavipenda na unapata khidma hiyo ya kutumikia dini ya Allah kwa namna yoyote ile. Kuna vingine pengine unaona kama hapa msikitini hapa panasafishwa hapa, busati zinasafishwa hivi. Kaona mbona jamaa anasafisha na fagio kwenye busati linapendeza. Wewe Mungu akakuruzuku ukasema kwani mimi siwezi kununua ile mashine ikafanya kama ipo hapa, ukaangalia kitu kingine chochote kile. Yaani hata ukaiona koki imeharibika tu ya nani, usiseme kuna mfadhili. Wewe ukajisikia kuwa mimi naweza kufanya hivi, ukatumikia dini ya Mungu kwenye hilo, ujue Mungu amekupenda. Kwa nini amekuchagua wewe umefanya hivyo? Sio mambo makubwa makubwa. Wewe angalia yale ya kwako tu, saizi yako, kwa sababu Mungu wala hakuulizi yale usiyoweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mungu hatoikalifisha nafsi zaidi ya uwezo wake. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vidogo ukijiona wewe unahudumia dini ya Allah kwa namna yoyote ile, ujue Allah amekupenda. Sasa nisiyachambue moja moja, nikupe formula moja tu katika hizo ili ujue na wewe ni vipi na mimi nijijue hivyo hivyo. Yaani ukitaka kuijua nafasi yako mbele ya Allah, hivi mi sina nafasi yoyote mbele ya Allah? Mimi sina nafasi hivi mbele ya Allah? Ukitaka kuijua nafasi yako wewe mwenyewe jiulize, nayo nafasi yoyote mbele ya Allah? Na mimi nataka niijue. Jiangalie Allah amekuweka wapi. Yaani Allah huwa anaweka watu hapa, pale, pale, pale. Sasa we uko wapi? Unahudumia nini? Unafanya nini? Na ikiwa umeona ninapofanya sio pazuri, nilipenda nifanye hivi, ili ufanye juhudi na wewe uingie kwenye nafasi fulani. Labda nipige mifano hai kwenye hilo. Nataka kuijua nafasi yangu. Watu Mungu huwaweka watu katika sehemu. Nikupe mifano miwili tu. Mifano miwili. Katika jamii tunamoishi, wakati tukiwa tumelala usiku, alfajiri wewe hujaamka, lakini kuna mtu amewahi anapiga huko anasema as-salatu khairum minan naum. Ndivyo sivyo? Kila siku wewe hujaamka, lakini yeye anakuambia as-salatu khairum minan naum. Yeye kwani alikuwa hajalala huyo? Alikuwa amelala, si ndio? Lakini amewahi anakuamsha wewe. Yaani yeye ana nafasi yake kwa Allah mpaka akamweka hapo, ameitafuta mpaka Mungu amemweka, anakuita as-salatu khairu minan naum. Ndivyo sivyo? Sasa angalia upande wa pili. Kuna watu hawajui kuna disco wapi, lakini kuna mtu anakodi gari akaweka na spika na vifaa nani vya kusemea hivi, akawaita watu, kesho kutakuwa na disco la kuvunja nini sijui la kukata na shoka. Sisi tuna mambo yetu, anatuambia kutakuwa na disco. Usikose, kama huna mtoto beba jiwe uende naye huko. Ala, anaita watu vile vile, ndivyo sivyo? Yule ameita watu as-salatu khairu minan naum, na huyo anaita watu waende wakacheze disco. Naye anayo nafasi yake, Mungu amemweka, hana.
Anayo, eh? Sasa na wewe ukitaka kujua hivi mimi sina nafasi yoyote mbele ya Allah, jiangalie amekuweka wapi. Ukiona kuna sehemu aliyokuweka mbona haipendezi, badilisha, utafute nyingine inayopendeza. Na kubadilisha inawezekana. Kubadilisha ni kujipendekeza tu. Ukijipendekeza anakupenda, akikupenda atakuweka kwenye sehemu. Kama vile unavyojipendekeza kwa binadamu, unataka nafasi fulani, si unajipendekeza? Sasa kwa Mungu unataka nafasi, jipendekeze. Ukijipendekeza atakupenda, na akishakupenda akakuweka kwenye nafasi fulani, basi kuna matunda huwa yanapatikana. Ukishapendwa na Allah, huwa kuna matunda yanapatikana kwa kule kupendwa. Kwa mfano, utajikuta wewe Mungu anakuonyesha haki kila wakati na unaifuata, na batili unaijua mara moja na unaiacha na unaikemea. Hata nyumbani kwako, inaanzia huko kwa nyumbani kwako. Hii ni haki, nimesema hivi, hii haifai, tuache. Tukishatengeneza nyumbani, utakuta inatoka nje, inatoka nje, kwa sababu marekebisho yanaanzia wapi? Si majumbani mwetu bwana. Ukipata hivyo, Mungu amekupenda, katika matunda yanayopatikana, Allah huwa anamtangazia Jibrili, mimi huyu nampenda. Jibrili anafurahi sana, anawaambia, Mungu ameshamwambia yeye, mimi nampenda huyu na wewe mpende. Anawaita malaika wenzake, jamani, huyu Allah anampenda na nyinyi mpendeni. Malaika nao wanakupenda, alafu unatangaziwa kukubalika katika jamii kwenye ardhi. Mungu ndo anatangaza hiyo. Allah anakutangazia hiyo. Unakubalika, unazungumza unakubalika, unarekebisha unakubalika, unasema unakubalika. Inakuwa katika sifa za namna hiyo. Na kingine katika matunda baada ya kupendwa na Allah, Allah huwa anakulinda, Allah anakulinda, anakulinda na mitihani ya dunia, kama vile mmoja wenu anavyomlinda mgonjwa wake asinywe maji wakati anamdhuru. Kuna wakati mgonjwa wenu anaweza kuwa maji anamdhuru, daktari amekataza huyu asinywe, msimpe maji ipite masaa 3 asinywe maji. Kwa hiyo ukiwa wewe unamlinda pale, anakuambia nipe maji kidogo, utampa? Umpe. Akija mtu anakuambia mpe kidogo, wewe utakubali? Umpi. Sasa anataka maji, lakini matatizo yaliyopo, akipewa maji pale atadhurika. Mnamlinda msimpe maji ili asidhurike. Basi Allah akikupenda anakulinda shari za dunia ambazo wewe unazipenda, hakupi. Hata ukimwomba, ya Rabbi, mimi nilikuwa ninapenda kitu hiki, yeye Allah anakuambia hiki shari sikupi, nitakuja kupa huko baadaye itakapokuwa sio shari kwako. Sasa hivi shari. Ya Rabbi, watu wote wamekunjulia hivi na hivi, mimi hujanikunjulia. Wewe umekwisha pendwa na Allah, hii kwa sasa hivi ni shari kwako, hakupi, anakulinda hata kama unapenda. Kwa hiyo Allah akisha kupenda anakulinda na yale ambayo ni shari katika dunia, shari kwako, kama vile mnavyomlinda mgonjwa wenu asinywe maji wakati yakiwa yanamdhuru, naye anayataka. Ndugu zangu, baada ya hayo machache mafupi ya kutaka kujua mimi nafasi yangu kwa Allah, nielekee kipande kingine. Niliona nikizungumza muhadhara mrefu wa jina moja tu unaweza ukachukua muda usimalizike. Niende vipande vipande tu, nishike kipande kingine. Kipande kingine, ndugu zangu, tunaelekea kwenye Ramadhani sasa hivi, sawa sawa, eh? Na iko karibu sana. Huu mwezi wa Shaabani ni katika mwezi ambao ni maandalizi mazuri sana ya Ramadhani, na Mtume alivyouzungumza ni kwamba ndani yake katika mwezi huu matendo ya waja yanapandishwa kwa Allah.
Sawa sawa, unakaribia kuisha huo. Natoa nasaha yangu ya umuhimu wa kusameheana. Tuna vitu vitu tunakwazana, tunakosana, vinajitokeza tokeza hivi. Tunaweza kuwa tuko pamoja msikitini, mitaani, majumbani. Hebu tusameheane, ili katika kusameheana matendo yetu yanapandishwa mbele ya Allah. Wewe umemsamehe mwenzio na Allah naye amekusamehe. Sawa sawa, ndugu zangu, tufungue msamaha. Na huku kusameheana kuna faida moja kubwa sana, kubwa mno, ni kwamba unaposamehe kwanza umejitibu wewe. Mtu ambaye hajasamehe ni mgonjwa. Ukiwa hujasamehe unaugua. Kama umekerana na mwenzako halafu hujamsamehe, wewe unaugua. Unapokutana naye nafsi yako inakereka. Kukereka ni salama? Sio salama. Kuna vitu vinajitengeneza umo tumboni mpaka vinakuletea vidonda vya tumbo. Presha inapanda kwa kumuona tu, kila kitu kinabadilika mwilini mwako. Hiyo ni kwa sababu hujamsamehe tu. Lakini siku ukimsamehe tu umekuwa baridi, nimemwachia Allah, nimemsamehe yale yaliyopita, tuanze kataba mpya mimi naye. Wewe umekwisha pona vitu vyako vyote kwa. Ukiwa hujasamehe hata usingizi upate vizuri. Tuko pamoja ndugu zangu? Ni kweli kabisa, usingizi upate vizuri. Unamwazia mambo chungu mzima, mwenzako anakoroma, wewe unakereka. Pengine unaweza ukajenga hata hasadi ya vitu fulani fulani wala havikuhusu, kwa sababu hujamsamehe. Ukimuona amepata mambo fulani ya neema, basi unakereka hata ile neema, unaanza kupata na dhambi. Mtoa neema ni Allah, wewe inakukerea nini? Unamfanyia husda ya bure. Ni kwa sababu tu hujasamehe. Ukishasamehe tu huwezi kumfanyia husda hiyo, unapoa, unakuwa baridi. Kwa hiyo tusameheane kwanza kwa faida yetu sisi wenyewe. Tukisamehe tunapona sisi. Pili, unajijengea mazuri sana upande wa pili. Tatu, ambalo ni kubwa, Allah anakusamehe kwa wewe kusamehe. Na huku kusamehe ni kazi kubwa, na shetani hapendi usamehe, lakini Allah anatupa mwongozo sisi wa maisha. Kwa nini tusifuate ule mwongozo? Hebu msikilize Allah anavyotoa kanuni ya maisha. A'udhu billahi minash shaitani rajim, katika Surat Fussilat aya 34 anasema, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, havifanani ubaya na wema, havifanani. Ukiwa hujasamehe huo ni ubaya, kusamehe ndio kuzuri. Havifanani ubaya na wema. Idfa billati hiya ahsan, ondoa ubaya kwa wema. Jikaze uondoe ubaya kwa wema. Akasema Allah, ukiuondoa ubaya kwa wema, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara tu kutakuwa yule ambaye kati yako na wewe na yeye kuna uadui, kutakuwa kaannahu waliyun hamim, atakuwa kama vile ni rafiki yako, msaidizi wako, mpenzi wako anayekuonea huruma, atakuwa kama hivyo kwako. Umeshaanza daftari jipya, anakuwa hivyo. Mungu ndio anamtengeneza, anakuwa hivyo. Lakini nimekuambia ni ngumu hiyo. Sikiliza, Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawafikii watu kufanya hivyo, kuweza kufanya, ila watu waliovumilia, wajikaze, wafanye kwa uvumilivu. Ujikaze kweli, ndio unaweza kufanya. Tena anayeweza kufanya, wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawezi kufikia hilo la kuondoa ubaya kwa wema ila mtu ambaye Mungu anamwambia wewe, nimekupenda, una hadhi kubwa kwangu. Mwenye hadhi kubwa ndo anaweza kufanya hivyo. Shetani haachii, ila watu wenye hadhi kubwa wanapambana naye shetani, wanafanikiwa, wanaweza kuondoa ubaya kwa wema. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha shetani anavyofanya kazi ngumu.
Ambayo wala haimpi faida yoyote. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun, na pindi pale atakapokuwa amepuliza shetani kukuingiza upulizo wake ili we usifanye hayo ambayo Allah anakwambia, fasta'idh billah, wewe sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Hili funzo hili ametupa Allah nyepesi kabisa kufanya. Shetani na vitimbi vyake na vurugu zake na uwezo wake aliyojibandika, kumbe ukishasema a'udhu billahi minashaitani rajim, kwisha habari yake, hawezi. Na ni mapenzi ya Allah kutufundisha vitu hivi, kwa sababu huyu ni adui ambaye si hatumuoni. Ni kweli si kweli? Hatumuoni, ana vitimbi kweli, hatumuoni, lakini Allah akatufundisha kwa mapenzi yake, huyu pamoja na vitimbi vyake na hamumuoni, ukisema a'udhu billahi minashaitani rajim, kesi imekwisha, ana anachoweza. Ndugu zangu, shetani tena shetani lile gogo kubwa, ibilisi pia mkubwa, hata akija yeye mwenyewe. Kama mlango wako uko wazi, unaingia nyumbani ukasema bismillah, hawezi kuingia. Lakini kama umeingia ukusema, hata kama umeufunga ataingia, aingie. Ukisema hata kama uko wazi, umeingia unafika mlangoni pale, bismillahir rahmanir rahim, kwa mfano bismillah tu, haingii, hawezi. Wewe unaingia unafunga hujasema, lakini anaingia. Sasa unaona kama kuna vitu ambavyo vinahitaji mafundisho ya Mungu. Sasa anapokukera akakuingiza vurugu mwilini, ni a'udhu billahi minash shaitani rajim, kesi imekwisha. Kwa hiyo tusamehe, na kusamehe ni vigumu, na shetani anapuliza. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ujikaze, uwe na subra, uweze kufanikiwa. Na kanuni aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kujipima nafsi yako, angalia yale mambo ambayo nafsi inapenda siku zote, yale mambo ambayo nafsi inapenda siku zote kwenye kanuni ya Allah huwa yanapingana na amri ya Allah mara kwa mara, yako hivyo, yako hivyo. Tizama amri za Allah, uangalie na nafsi inachokipenda. Amri ya Allah ni sharti ufanye juhudi ya kupigana na nafsi, unaipiga vita ufanye, lakini sio nafsi yenyewe inapenda hivyo. Nafsi haipendi hivyo. Hivi nafsi inapenda kweli hela zako wewe unatoa tu? Inapenda au inapenda kukusanya? Nafsi inapenda kukusanya bwana, uwe nazo nyingi, una mipango nazo kila siku. Lakini Mungu anakuambia toa, panapohitajika kutoa toa, sirran wa alania toa, fi sarrai wa dharrai toa, katika hali zote toa. Una nafasi kubwa toa sana, una nafasi kidogo toa kidogo. Sasa angalia kwenye kutoa ni kushindana na nafsi tu, hakuna ujanja. Nafsi ikiwa imejifunika, imefungua AC yako, kuna baridi, kuna joto, alafu umelala, imekolea vizuri, usingizi umepata vizuri, ukasikia salatu khairum minan naum. Nafsi yenyewe inapenda kweli kutoka time hii. Sharti upambane nayo tu, uminyane tu, lazima ufanye jihadi pale, uminyane kweli pale, useme alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, unatoka. Ndio hivyo, kanuni iko hivyo. Sasa tufanye juhudi za ziada hata kwenye kusamehe, tufanye juhudi kubwa tushinde nafsi kwenye hilo. Ndugu zangu, kuna wakati katika kadhia hii ya kusamehe, shetani anapomjaza mtu upepo, hasa akiwa kijana, anatoa fatwa kutoka kwenye msahafu. Anasema, wewe unanihimiza kusamehe na kubali, lakini kwani kulipiza kuko hakuko? Mungu hajaruhusu kulipiza. Kisasi kipo hakuna? Unamwambia kipo kweli kisasi. Kama unaona unataka kulipiza kipo, lakini sikiliza mwongozo wa Allah unavyosema. Kama hapana budi kweli kwamba lazima ulipize, Mungu akasema wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kama kuna kulipiza ubaya, basi malipo ya ubaya ifanane, iwe kiwango kile kile. Sasa wewe umekasirika, mtu amekuudhi, unaweza kumlipiza kiasi kile kile? Hata misemo wanaoisema mibaya baya kweli. If you kill my dog, I kill your cat. Sasa ni sawa sawa hiyo. Huo mfano huo tu mbaya namna hiyo, haufanani hata kidogo.
Kwanza mmeua wanyama kwa mfano huo, hata wahusiki kamwe, tumekerana mimi na wewe. Alafu wanatetea haki za wanyama, zipo kweli hapo? Mmekerana mimi na wewe, unaua mbwa paka. Na wengine wanasema tit for tat. Hii tit for tat utaifanya sawa sawa kweli? Noma noma kweli sawa sawa, lakini utafanya wakati umekasirika. Ah bwana, akikuanzisha wewe maliza tu. Hii maliza inakuwaje? Kwa vyote utazidisha. Sasa Mungu akaona akwambie maneno mazuri haya, si umetaka kulipiza unavyojidai? Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Mwisho akasemaje? Faman afa, atakayesamehe, wa aslaha, na akatengeneza mambo yake vizuri, akaanza daftari jipya na mwenzie, fajazauhu ala Allah, huyo malipo yake mazuri sana yako kwa Allah. Kusamehe bora. Mwisho, innahu la yuhibbu dhalimin, kwa hakika Allah hawapendi madhalimu. Maana ya malmaha inayopatikana hapo ni kwamba utakapolipiza wewe utadhulumu tu, na Mungu hapendi dhulma, huwezi. Tusameheane ndugu zangu, tulitangulize la kusameheana, tutapata malipo makubwa sana kwa Allah na tutajenga jamii iliyo bora sana. Na mnajua jamani, kama tusiposameheana kuna mambo yanalipizwa, yanarithiwa mpaka familia, kizazi. Tunakosana sisi wazazi, tushakufa, watoto wamerithi magomvi yetu. Ah, huyu na mzee alikuwa wako vizuri baba, na watoto wake wanarithi magomvi. Kwa nini turithishe watoto wetu kitu kibaya namna hii? Tukisameheana sisi wazee, watoto wanaona tulikwisha kuanza daftari jipya, wanaishi vizuri. Kwa hiyo tusameheane ndugu zangu, na kusamehe Allah subhanahu wa ta'ala alituambia, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Bwana wenu, wa jannatin arduha samawati wal ard, mkimbilie na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Upana wake ni mbingu na ardhi. Allah humalizi hiyo. Hiyo pepo utakaopepa ukipewa na Allah, hiyo huimalizi, na makorokoro yaliyomo humo ndani pia huyamalizi. Kila ukionjacho testi mpya, hairudii. Kila unapokwenda mpazuri zaidi, wala huna shida ya kurudi pa mwanzo. Unakwenda tu wewe, unakwenda. Husemi kumefika jioni nataka kurudi nyumbani. Wapi nyumbani? Wewe nenda tu, kuna jioni. Jioni wapi? Ah, lakini mimi niko na familia yangu, sasa mimi nakwenda, wao pia watakwenda hivyo hivyo. Na mkitaka kuonana mnaonana tu saa zote, wala hakuna shida. Pepo upana wa mbingu na ardhi, subhanallah. Lakini uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa hiyo kwa wale wanaojichunga, waliochukua kinga ili wasiingie motoni. Muttaqin, wacha Mungu, manake waliofuata amri wakaacha makatazo, yale makatazo ya wakingi wasiingie motoni. Kina nani waliochukua maamrisho namna hiyo? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ni wale ambao watakuwa wanatoa. Imeanza na kutoa. Uislamu bila ya kutoa hakuna. Uislamu na kutoa ni lazima kila wakati, imma kidogo au kingi, kwa kiasi cha uwezo wako, lakini hakuna nafasi ya Muislamu hatoi. Watoe katika hali zote, wala wanaotoa katika hali zote muttaqin, wakimbilie pepo, wakiwa na hali nzuri fi sarra, na wakiwa katika hali ngumu wadharra, nao pia wanatoa ili waingie peponi. Narudia tena jamani, Uislamu na kutoa ni jambo, ni pacha hawa. Tuko vizuri eh? Usije ukasema walioambiwa kutoa ni matajiri. Waislamu wanaotaka pepo ya Allah katika kila namna zile za kutoa. Wakilazimika kutoa kwa siri, watatoa kwa siri, jambo la yeye na mwenzie walimhitajia, jambo la wazi. Kuna wengine wanauliza fatwa hizi eti mara kwa mara, shekhe, hii watu wanatangaziana, fulani toa ngapi, wewe fulani umetoa ngapi. Hii inajuzu, inajuzu jamani, bali saa nyingine inatakiwa. Vipi inatakiwa? Sasa kama mimi namjua huyu mwanangu pale, namjua ana hela kibao, na mimi namfahamu na ninamweza, namwambia wewe usitoke mpaka utoe kiasi fulani, namhamasisha Anapotoa yule, kuna mwenzie wa rika lake anamwangalia, jamaa mimi sijatajwa, lakini hata ujamaa shinde, na hilo jambo ni jambo la jamii, basi mwenzie anampiga zaidi, inakuwa tukitoka pale limekamilika. Kwa hiyo kuna tatizo gani kwenye hilo? Ndio hii kutoa hii alania, wazi wazi, na kwa siri. Tumeamrishwa kutoa kwa siri. Mimi na mwenzangu, kuna mwenzangu nimemfuata au yeye amenifuata kwa shida yake tu, natoa kwa kuficha ili apate kujisikia amani kuliko kumtangaza yeye. Muislamu na kutoa pacha, hakuna namna. Tutoe, tukimbilie pepo upana wa mbingu na ardhi. Kinachofuata kwenye somo letu, hawa wanaokimbilia pepo ya mbingu na ardhi, muttaqin walkadhimina alghaidha, na wenye kudhibiti hasira. Wamekerana, kila mmoja akadhibiti hasira asipitilize. Walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Kusamehe jamani, ni mlango wa kuingilia peponi huo. Wallahu yuhibbul muhsinin. Anamalizia aya kama vile kama ulikuwa unakula nyama ukaitia na limau kidogo ukachovya chovya na chumvi kidogo, ndio unaimaliza. Yuhibbul muhsinin, anawapenda wenye kufanya wema. Wema huu muhsin, muhsin anamwabudu Allah kama vile alivyoamrishwa, kaannaka tarahu, unamwabudu Allah, unamtumikia kama unamuona. Nafasi ya kwanza hiyo. Ya pili, muhsin ila ibadillah, anakuwa mwema kwa viumbe wa Allah. Allah anawapenda watu wa namna hiyo. Tuwe wema kwa viumbe wa Allah ili awe mwema Allah kwetu. Arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Mwenye huruma, wenye huruma atawahurumia na anawahurumia Allah aliyoko mbinguni. Ndugu zangu, tusameheane. Katika kusameheana kunazaa mambo makubwa sana. Na kingine, tulipozungumza masuala ya kutoa, Mtume sallallahu alaihi wa sallam alitupoza mioyo yetu akatwambia, ma naqasat sadaqatun min mali, haitokei hata mara moja mali kupungua kwa kutoa sadaka. Yani sadaka haijapunguza mali hata siku moja. Kwa hiyo tusipate woga kwenye hilo, bali hubarikiwa kwa kutoa. Wama anfaqtum min shay'in, Allah subhanahu wa ta'ala anasema chochote mnachokitoa, fahuwa yukhlifuhu, Allah huleta kingine, anakurudishia tena tena. Sio hivyo tu, kuna na dua ya malaika. Kuna malaika wawili hushuka duniani kila asubuhi, wametumwa kwa kuomba dua hizi. Mmoja anamwangalia mwenye kutoa na huku anasema Allahumma a'ti mumfikan khalafa, ya Rabbi, mpe anayetoa mpe kitu kingine. Na wa pili anaangalia mabakhili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Rabbi, mpe uharibifu, muharibie yule anayezuia hataki kutoa. Hilo la kwanza, tunapewa utulivu wa nafsi kwenye kutoa, ni jambo zuri. Na kingine Allah akasema, Mtume akasema, na Allah hamzidishii mja chochote kwa kusamehe, ila anamzidishia kitu hiki, izza, anampa ushindi na utukufu na heshima. Ukisamehe unapata heshima katika jamii, unakuwa wewe ndio mshindi na umepata heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata jamii na kuheshimu. Ulikuwa una uwezo wa kulipiza lakini ukasamehe, Mungu anatia mioyo ya kupenda kukuheshimu wale watu, kukuona wewe ni mtu mzuri sana. Tusameheane, tuwe wazuri, tusameheane, jamii itapata fadhila kubwa sana. Na kingine, kusamehe ni sehemu ya unyenyekevu. Una uwezo wa kulipiza lakini ukasamehe, ukawa mnyenyekevu. Na ukiwa mnyenyekevu, Mtume anatuambia wama tawadha abdun illa wama tawadha abdun lillah illa rafa'ahu, au wama tawadha abdun illa rafa'ahu Allah. Hatakuwa mnyenyekevu mja kwa Allah ila Allah humpandisha daraja. Tuwe wanyenyekevu, tusamehe ili Allah atupandishe daraja. Ndugu zangu, baada ya haya niliyoyapitia, Nataka nimalizie kwa maelezo haya. Maelezo haya insha Allah niyapitie kibabubabu, kinamna ya kibabubabu tu hivi, sio kwamba yani iwe kishehe shehe sana mkachoka bure, babubabu tu. Maelezo haya ni hivi ndugu zangu, sisi tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kumtumikia tu, kumwabudu. Na Allah subhanahu wa ta'ala tukikubali kumwabudu, tukawa tumeamua kumtumikia ipasavyo, Allah alitangaza kwamba yeye huwa ni rafiki yetu tukifanya hivyo. Hivi kuna urafiki mzuri wa kushinda urafiki wa Mungu? Allah anasema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni rafiki wa wale walioamini. Walioamini wakawa wanamtumikia Allah, wameamua hivyo, Allah anatangaza urafiki. Mimi Allah, yani anasema yeye Allah ni rafiki, mpenzi, msaidizi, mnusuru. Neno wali wa nani? Alladhina amanu, wa wale walioamini. Allah ni rafiki, Allahu waliyul ladhina amanu. Allah ni rafiki, mpenzi, msaidizi, mnusuru wa walioamini. Amejitangaza mwenyewe akasema kwa kuwa ni rafiki yao, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, siku zote atakuwa anawatoa katika giza kuwapeleka kwenye nuru. Kanuni yake ameiweka hiyo. Mtu labda amkatae mwenyewe Allah kuwa ni rafiki yake, ajichagulie upande wa pili. Akijichagulia upande wa pili, Allah pia akatangaza akasema, walladhina kafaru, na wale waliokanusha urafiki huu hawautaki, hawautaki urafiki wa Mungu, wakampinga. Auliyauhum, basi watajichagulia marafiki wenyewe. Auliyauhum, marafiki zao, at-taghut, wameshajichagulia rafiki shetani, Ibilisi na rafiki zake. Na hao nao wana kazi yao, yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, watakuwa wanawatoa katika giza kwa katika nuru kuwapeleka gizani. Alafu mwisho, ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao watakuwa ni watu wa motoni, watakaa humo milele. Allah alipowachagua waumini wakawa ni marafiki. Kwanza watu wote Allah kwa kuwa amewaumba kwa lengo la kuabudu, akajua kwamba hawatojua namna ya kuabudu ila walete mtume, si ndio? Mitume wale waliokubali wale, si wanamkubali mtume? Wakishamkubali wanatangaza, wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, si ndio? Wanapotangaza shahada ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah, maana anasema nashuhudia mimi, natangaza wazi, hakuna anayestahili kutumikiwa ila Allah, kwa sababu ameumbwa kwa kazi hiyo ya kumtumikia Allah. Hakuna anayestahili kutumikiwa ila Allah. Tena natangaza kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Anaambiwa safi sana, wewe umeshaupenda urafiki wa Allah, umeshatangaza hilo, sasa fanya kazi kuonyesha hicho ulichotangaza. Maana ya maneno haya ni kwamba tunapoingia kwenye Uislamu kwa shahada tu, maanake tunataka kutekeleza dini sasa, ndivyo sivyo? Dini iko mtaani sasa, inatakiwa ionekane huko. Mazungumzo yangu namalizia kwa maneno haya niliyosema kibabubabu haya. Dini yetu siku zote baada ya shahada inatakiwa ionekane huku mtaani kwenye maisha ya kila siku. Uislamu wote uonekane huko. Yaani tukitembea, mtu akikuona tu anajua huyu ni Muislamu kwa namna anayotembea, huyu ni Muislamu kwa namna anayoongea, huyu ni Muislamu kwa muamala wake kwenye biashara hii, huyu ni Muislamu kwa namna anayotaka kuoa, huyu ni Muislamu kwa namna anayoishi nyumbani kwake. Alitangaza shahada, dini yake inaonekana huko mtaani. Leo hii kwa bahati mbaya, Dini yetu mara nyingi inaonekana tukisha kufa, jeneza limebebwa linapelekwa msikitini, ndio mtu anasuka, ha, yule jamaa kumbe alikuwa Muislamu. Mwenzie anamwambia si anaitwa Athmani yule? Ah, kumbe jina ndio limtambulishe, au jeneza linapelekwa msikitini, au amezikwa kwenye makaburi ya Kiislamu. Bado unauliza, ah, kuzikwa kwenye makaburi ya Kiislamu. Huyu alitakiwa aonekane ni Muislamu baada ya kutangaza shahada tu mtaani, siku zote tunamuona ni Muislamu. Ndugu zangu, ujumbe wangu nataka nimalizie kwa sura hii. Nguzo tano za Uislamu zilizofundishwa zilivyo hasa falsafa yake, zina taqarruban ila Allah, lengo ujisogeze kwa Allah upate rehma za Allah. Ukishajisogeza tu kwa Allah katika kila nguzo moja, halafu unaondoka uingie duniani ulikoumbwa, ionekane dini kwa yale uliyoyafanya. Ulipotangaza shahada tu uonekane mtaani kwa ile shahada ulioitangaza. Allah akajua kwamba utachoka baadhi ya nyakati, lazima upate kitu cha kujichaji. Sasa akaweka vitu vya kujichaji, akatuwekea swala mara tano kwa siku baada ya kutangaza shahada wewe, ili iwe una renew kila wakati ukiingia mtaani. Ukiingia mtaani umechoka choka tu, umejisahau kama umetangaza shahada, unaambiwa hayya ala sala, njooni mswali, hayya ala falah, njoo kufaulu. Unatakiwa pale ukachaji simu yako ianze kufanya kazi. Unakwenda unaingia msikitini, una renew shahada, unaingia msikitini taqarruban ila Allah, lengo ujisogeze kwa Allah. Tatlubu rahmatallah, unataka rehma za Allah ili ukitoka uendelee na lile ulilotangaza, uonyeshe dini mtaani. Na ushahidi unaonekana unapoingia msikitini. Mtume alifundisha kitu, alifundisha ukiingia tu anasema Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ya Rabbi nifungulie milango ya rehma zako humu ndani. Unaingia ufunguliwe milango ya rehma, unataka kujisogeza kwa Allah, uliambiwa, umeambiwa tayari njoo ufaulu, si ndio? Unaingia nifungulie milango ya rehma. Ukishaingia Allahu akbar, mkubwa kuliko chochote, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ala, peke yako tunakuabudu, peke yako tunakuomba msaada. Hili ndilo likubali, hili kwamba wewe ndio unatakiwa kuabudiwa, nataka unisaidie. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka huko, tukitoka sisi tusiende ovyo. Mpaka umemaliza. Ukimaliza sasa unataka uingie mtaani uonyeshe dini yako ile uliokwenda kutafuta rehma, umejichaji tayari. Mtume anasema usitoke bure bure, usitoke bure, sharti upate nguvu. Umesema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, chukua nguvu. Akamwambia Muadhi maneno haya, ya Muadh, wallahi inni uhibbuka ya Muadh. Muadhi, mimi nakupenda, wallahi nakupenda Muadh. La tada'anna dubura kulli salatin, usiache kila unapomaliza kuswali, umekwisha jisogeza kwa Allah, usiache taqul, useme Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, useme e Allah, nakuomba unisaidie ala dhikrika, niwe ninakukumbuka kila wakati huko ninakotoka, unisaidie wewe Allah, nikukumbuke, nikutaje, wa shukrika, na nikushukuru kila ninachokifanya huko nje. Na Allah alitangaza wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitakuongezeni. Kwa hiyo nisaidie mimi ili nikushukuru ili uniongeze, wa husni ibadatik, na nikutumikie vizuri huko ninakokwenda. Kuswali ulikwisha swali, lakini unataka kuingia mtaani, ibada ionekane, dini ionekane mtaani, unaambiwa usitoke kwanza, sema ya Rabbi nisaidie, nikienda huko mtaani nikushukuru vizuri, nikukumbuke sana, si ndio eh? Wa husni ibadatik, nikuabudu vizuri, nikutumikie ipasavyo. Angalia kwenye swala ya Ijumaa, wameambiwa watu, wameambiwa maneno gani? Fa idha qudhiyatis salatu Fantashiru fil ard, vijana wakaipenda kweli hiyo. Swala ikimalizika, changukeni bwana, wabtaghu min fadlillah, mtafute riziki za Mungu bwana, mnakaa huko. Maliza basi maneno kijana, tawanyikeni kweli, lakini wadhkurullaha kathiran, huko mnakokwenda kwenye dini huko mumkumbuke Allah sana, la'allakum tuflihuna, ili mpate kufaulu huko. Ukienda ovyo ovyo bila ya kumkumbuka Allah hamna kitu, hata riziki zenyewe utazitafuta kwa riba huko. Wabtaghu min fadlillahi, vipi? Sawa, katafute namna gani, lakini wadhkurullaha kathiran. Sijui tunakwenda pamoja au nimewaacha njiani. Tunatafuta fadhila za Allah humu ndani, tukitoka dini ionekane mtaani. Ndio ninachokusudia. Nataka nimalize maneno haya kwa kipengele hiki tu. Dini iwepo mtaani, manake dini inakufa sasa hivi mtaani. Dini imebakia huko. Allahu akbar, Allahu akbar, tumekuja tunaswali, tukishatoka tumesahau kama huko ndiko kwenye dini kwenyewe, miamala. Ndugu zangu, nakwambieni, pindi miamala yetu ikiwa mizuri mtaani, tunahubiri Uislamu bila ya kusema, na kuhakikishieni kwa miamala yetu, kwa sababu dunia huko imevurugwa huko. Mtu yuko tayari mtu usimuone, yani asikuone au usimuone achukue. Kumbe mtu ilikuwa amepotea, amedondosha, we unampa. Kwa nini? Muislamu unamuuzia kitu anakiona, bwana kikague vizuri, bwana kiangalia, umeridhika. Kwa nini umemwambia mambo yote? Ni Muislamu, sio anakificha wakati wa kuuza. Leo mambo yameharibika. Leo mwenye kuuza kitu anaficha ubovu wa kitu, kumbe ilikuwa kitu ukionyesha wakati unauza. Tutabarikiwa vipi ikiwa vitu vyetu tunauza huku tunaficha? Nilimwambia mtu mmoja sokoni, nikamwambia nataka kitu fulani, sawa. Wakati alipokuwa ananipa, nikamuona anataka kunibabaisha, nikamwambia mimi sikuulizi wewe dini gani, lakini huna imani ya kufa? Akasema nayo. Je, kuingia kaburini? Je, nayo. Utaingia na mwenzio mle kaburini? Hapana. Akamwambia basi vizuri, hii hela ninayokupa angalia unachoniuzia, utaulizwa kaburini. Ah, mbona alibadilisha mwenyewe? Alibadilisha. Ah, mambo ya kaburi tena sasa hizi. Hii anaonyesha, unaonaje hii? Anambia safi, wewe umeangalia wewe. Nimekupa hela, nipe kitu sawa sawa, usifiche. Kwa hiyo bila hata kumjua dini gani, mwambie vitu hivi kaburini utaingia na nani? Matendo ndio yatakaonyesha. Uislamu wetu ukiwa uko hivyo, tukaonyesha miamala yetu hivyo, popote ulipo utahubiri Uislamu bila hata kusema. Hivyo ndivyo swala inavyofanya. Na ukija kwenye saumu iko hivyo hivyo. Saumu iko hivyo hivyo. Kumefaradhishwa kwenu kufunga kama kulivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaquna, ili muweze kujikinga na adhabu ya Allah duniani na akhera. Hii saumu mkiifunga vilivyo mtajikinga. Kwa hiyo unafunga kwa Allah, utafute radhi zake ili uonekane muamala mtaani, kama ambavyo inna salata tanha anil fahshai wal munkar, si ndio? Na saumu nayo, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'ama wa sharaba, ambaye hatoacha uzushi na uongo, qawla zur kwenye maneno, wal amal amala bihi, kufanya nini sasa? Kufanya uzushi, na kumbe uzushi uko maneno na wa vitendo. Al amalu bizur, utapeli kwa lugha nyepesi, sijui huku unatumikaje neno hilo utapeli. Utapeli hivyo hivyo. Utapeli ndio al-amal bizur. Utapeli ni vipi? Sura unaojionyesha sivyo ulivyo, yale unaoyafanya sio kweli, miamala hii sio, lakini inaonekana kwa sura hiyo, ni utapeli huo. Ah, hii kitu bwana inaleta tabu sana. Tuilaze kidogo. Al-amal bizur ni kama vipi? Kwa mfano, kijana mmoja anataka kuoa kwenye familia fulani.
Kabla hajapeleka posa, anaazima azima vitu fulani vya kuonyesha yuko kwenye klasi fulani inayofanana na wale au inawapita. Hata gari pia anaazima, anaazima gari la fahari sana, anajipitisha pitisha hivi, anaonekana kwa sura ile. Hata vikao anabadilisha, anakaa vikao na watu fulani fulani, mpaka anaonekana watu wanaanza kumuona, ah, jamaa yuko matawi ya juu siku hizi, kumbe ana mpango. Mara siku mbili tatu amepeleka posa pahali, na wao wamemuona matawi ya juu, wamemkubali kwa yale matawi ya juu. Maanake dini siku hizi watu hawaiangalii, wanaangalia matawi ya juu. Wamemkubali, wamemuona matawi ya juu, sio ya chini chini. Ah, amekubaliwa, kumbe sivyo. Baada ya muda vitu vya watu anarudisha. Huyu, hii ni amal bizur. Sasa mtu ambaye ataishi kwa maisha ya namna hii ya kitapeli tapeli, Allah hana shida ya kuacha chakula na kunywa akajidai amefunga. Haya, umeona kama lengo la saumu ni nini? Ni dini mtaani. Umefunga ile, umefunga, njaa imekushika na kiu imekushika, mdomo usiseme uongo mtaani, usizushe zushe maneno na vitendo vya kitapeli visiwepo. Ndugu zangu, na hija iko hivyo hivyo. Ili iwe hija sawasawa, kuwe kuna vitu vya miamala katika jamii, na ukirudi nyumbani baada ya hija unaishi kwa maisha yale uliokuwa umejifunga nayo. Kwa hiyo ujumbe wangu huu mfupi, nasema hivi ndugu zangu, Mungu ametuwekea hizi nguzo tano za Uislamu ni kujichaji katika kutafuta radhi za Allah. Tunapojichaji katika kila nguzo moja, ili halafu uingie mtaani unafanya dini ulioumbiwa. Umeumbwa kumtumikia Allah masaa 24. Masaa 24 umtumikie Allah mpaka usingizini. Kuna vijana siku moja nawaambia unatakiwa kumtumikia Allah mpaka usingizini. Yeye kwa kuwa amesoma hadithi ya mtu aliyenyanyuliwa kalamu, anasema ah, Sheikh, usingizini? Nikamwambia usingizini ndio. Usingizini kalamu si imenyanyuliwa bwana? Nikamwambia kweli imenyanyuliwa, haiandiki nini? Mtu akikosea usingizini. Ah, kweli, lakini inaonekana hujaelewa wewe. Unaweza kuwa makosa umeandaa kabla hujalala wewe. Mpaka unalala ulishaandaa, sasa yale pia kalamu iinuke. Itainuka vipi na umeandaa makosa uingie nayo usingizini? Ah, kama vipi? Nikamwambia sikiliza. Kwa mfano mimi nina mke wangu wa halali, tuko nyumbani kwetu tumekula chakula cha halali, zote hizo si kumtumikia Allah huko. Tumekwisha shiba, tumepumzika, tumezungumza, halafu tumetaka kulala. Kitanda kimetandikwa cha halali na niliyelala naye ni halali, ndivyo sivyo? Mpaka tunalala unasema bismika Allahumma amutu wa ahya, kwa jina lako mimi hapa nitakufa na nitaamka kwa hilo. Ukiniamsha wewe ndio umeniamsha kwa jina hilo. Mpaka hapa kalamu yangu ilikuwa inaandika mambo mazuri matupu, nimelala kwa jina la Allah. Haya, upande wa pili, jamaa anaishi bila ndoa, riziki aliyokula ya haramu, aliyempikia siye, wamekula mpaka imefika wamelala, naye ametandikiwa kitanda hivyo hivyo, mpaka wanapanda kitanda hawa watu, si wamejiandaa makosa hao? Unataka kuniambia kwa kulala kwao vile, kwa kuwa wako usingizini, sasa kalamu imeandika wao sio wakosaji? Sio wakosaji pale walipolala? Wakosaji, hata jamii inawashuhudia wakosaji, wakifa wamekufa ovyo ovyo yani pale. Kwa hiyo tuwe makini, tunatakiwa tumtumikie Allah masaa 24. Kwa hiyo Allah akatuandalia mazingira haya ya utumishi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akayafanyia kazi kwa vitendo katika kila nyanja, mpaka kuingia chooni. Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Allah, una ibada mpaka ya kuendea chooni? Ndiyo. Na unapotoka angalia dua ya kutokea ilivyo na mambo makubwa. Unatoka chooni unasema ghufranak ya Rabbi, msamaha wako ninauomba, nisamehe ya Rabbi. Allah, kwani umekosea nini huko chooni? Ulipoingia chooni umefanya makosa gani? Unakumbushwa tukio kubwa kwa ghufranaka ile. Ulipotoka chooni kabla hujakwenda Ulikuwa una matatizo wewe, ndivyo sivyo? Makubwa kweli kweli, tena matatizo ambayo kama mtu angekupa pesa usingekubaliana na pesa. Bwana, mimi nisubiri kidogo, naingia, nimeitwa, kuna mwito wa dharura huko. Sawa. Sasa basi mwito wa dharura unaonaje nikakupa 200,000 ukaacha kwenda tu, tuendelee na mazungumzo. Inakubalika? Inakubalika. Usiende chooni nikupe pesa, tuzungumze, inakubalika. Mwingine akufanyie kejeli akwambie pata Pepsi upumzishe hiyo, ukate hiyo kwa Pepsi, kunywa Pepsi alafu pumzisha hiyo. Inawezekana? Sasa lilikuwa jambo ambalo halizuiliki. Halizuiliki. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu hii kutuonyesha Allah kwamba ningetaka mniabudu kwa lazima mngeniabudu tu, lakini mimi nimetaka mniabudu kwa khiari zenu, kwa mahaba. Kama ningetaka mniabudu kwa lazima, kama mfano wa kwenda chooni, mngeniabudu tu, hakuna vingine. Si mnaona ibada ya chooni ilivyo na mikiki yake? Unamwabudu Mungu utake usitake, nenda, unakwenda. Sasa kumbe kuna ibada ngumu namna hii. Sasa unapotoka, Mwenyezi Mungu ameniondolea yale, kumshukuru basi, ghufranaka ya Rabbi, nisamehe kwenye mengi ambayo yananipitia mimi hata sikushukuru. Kumbe kuna mambo mengi mimi yanapita ni neema kwangu, mimi siyajui. Ghufranaka ya Rabbi, na kuomba msamaha kwenye yale ambayo mimi nayasahau. Lile likukumbushe unayoyasahau. Tuko pamoja ndugu zangu? Ndivyo Mtume alivyotuandalia mazingira ya utumishi mtaani katika kila kitu, kila kitu. Lakini tunasahau mpaka tunaona kama ujanja ujanja wetu tu. Unamaliza kula tu, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana, namshukuru Allah aliyetulisha. Kulishwa na kunyweshwa ni mpango wa Mungu tu huu, hakuna ujanja wako. Ni wangapi wanaomiliki vingi na hawawezi kuvila? Ndivyo sivyo? Hilo ndio somo langu nililopenda lifike kwenu kwa kifupi. Nimepitia huku kwenye mengine mengine, lakini ujumbe hasa nilikuwa nataka ufike huo. Tumewekewa ibada zimechukua sura hizi mbili. Ibada zilizobeba nembo za ibada kwenye nguzo tano zitusogeze kwa Allah. Tukishasogea tunatoka hapa ili tuingie mtaani kumtumikia Allah. Lengo tuliloumbiwa ndio hilo, ibada ionekane huku mtaani, ndivyo ilivyotakiwa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wafikum.
Jazakallahu Sheikh khairan jazaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Kwa ufupi, leo kwanza ni furaha kuwa na shekhe wetu Sheikh Kombo Ali Fundi, mkazi wa Iringa, Tanzania. Tunajua Iringa, kwa wale wanaojua mapu ya Tanzania, ni sehemu ya mbali sana. Kupata mwenzako kutoka kule mpaka akafika hapa kwa ajili ya kukumbuka kuwa kuna wenzangu Waislamu na haki na mimi kuchangia, hiyo ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Sisi tumuomba Allah amjaze kheri na juhudi hii iwe katika mizani ya hasanati zake yaumaddin. Lakini pia shekhe ni wetu huyu, upande wa babake ni kutoka Siu, mama ndio wa kule, na ndio akawa na safari hii kuja kuunga kizazi, na twajua thamani ya silatu rahim. Shekhe huyu mara nyingi twamuona kwenye wanavyosema vijana kwenye kioo, ni maarufu katika TV zetu za Kiislamu zilizoko Tanzania kama Mahasin TV na TV Imani, na ni katika mashekhe ambayo Allah tabarak wa taala amewapa nafasi kubwa katika kueleweka. Allah Amhifadhi na amlinde na kila shari. Lakini pia ni katika mashekhe wetu wakongwe ambao kama ninavyokumbuka ni kwamba alikuwa akisoma Madina, Jidda, na grupu iliyokuwa mbele yake ni kina Sheikh Muhammad Sharif Famau, amewahi kukutana nao kule. Kwa hivyo ni katika wanavyuoni wetu wa zamani sana. Hatujakuwa na wakati wa kukaa naye sana, lakini ule muda mfupi ambao mimi huwa na safari zangu za dawa, kwa kweli naelimika kwake. Ni mmoja katika listi ya mashekhe ambao nimejifunza mengi kwake, na hasa katika uslubu wa dawa, katika namna ya maelezo na mifano, ni mchango mkubwa katika sehemu ya dawa yangu, na wengi katika duati walio nyuma wamefaidika naye sana. Nafikiri sote hii darsa imetuingia, au mwasemaje? Kwa sababu kila anachokisema anakupa maelezo ambayo yaridhika. Katika nililofurahia moja, alieleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo kwamba idha ahabba Allahu abdan hamahu dunya kama yahmi rajul saqimahu min alma. Mwenyezi Mungu akimpenda mtu basi humuhami na dunia, akamkataza dunia au jambo la kidunia kama vile mtu anavyomkataza mgonjwa wake maji. Hadithi hii ina miujiza kwetu, kuonyesha miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutupa nguvu kwamba sisi jamani, hii dini hatuna haja ya kuifanya kwa vichwa vyetu. Hii dini mwenyewe aloletwa mwalimu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda zamani walioisoma hadithi hii ilikuwa waifikiria itakuwaje mtu ana mgonjwa kisha amkataze maji. Mgonjwa si hupewa maji? Maji si ndio uzima? Wajalna minal ma'i kulla shay'in hai. Sasa kisha Mtume asema Allah anamnyima mtu jambo la dunia kama vile mtu anavyomnyima mgonjwa wake maji. Lakini nafikiri tunaoishi kwa ulimwengu wa leo, hii hadithi inakuonyesha muono mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna watu wanaugua maradhi haya ya figo. Huyu anapokuwa katika hali ile hatakikani atumie nini? Maji. Ni mambo ambayo tumeyashuhudia sasa, lakini kwa karne 14 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kayaeleza haya. Na lau pale iwasafishwe wewe umpe maji ndio wamuua. Kwa hivyo anapokuwa katika hali ile hufai kumpa maji. Angalia, wakati huo hakuna mambo ya dialysis wala nini, lakini kuonyesha wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo tusibabaishane sana katika dini. Dini tumwangalie Mtume alipita na wapi. Tukienda na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutarajia kufika salama. Tumtakia kheri shekhe Allah tabarak wa taala. Kwa kweli amechoka na mnamuona vile alivyo, amechoka kwa sababu hii safari kuanzia wiki iliyopita tuko pamoja Mombasa, na baada ya hapo yeye sisi tukapumzika, yeye akapita ameenda visiwani huko, na najua hakwenda kulala. Hii ndio kazi yake. Na alipoeleza kwamba yuaja yuarudi, tukalazimisha sana ili tulikuwa tunataka awe na kesho na khutba ya Ijumaa. Nafikiri hata nyinyi mwataka hivyo, au mwasemaje? Lakini kulingana na shekhe haitowezekana kwa hali yake na mambo yake. Shekhe huwa tuna darsa ya Ramadhani ya tafsiri kule Mwanza, na yeye ndio huanza 10 la kwanza. Kwa hivyo tarehe mosi ya Ramadhani anaanza tafsiri, na leo yuko Malindi, atakafike Iringa kisha ajiandae aje Mwanza, na Ramadhani bado siku mbili tatu. Kwa hivyo kwa udhuru huo tukamkubalia kuwa hatoweza kubaki na sisi mpaka Ijumaa, lakini angalau hii maghrib tuwe naye, na kwa tawadhu yake na unyenyekevu wake amekubali, na kuchoka kwake na taabu zake, Mwenyezi Mungu amuhifadhi.
Amrejeshe salama kule anapokwenda na ambariki katika umri wake na elimu yake na familia yake na mali yake. Allah aibariki amali yake anayoifanya na iwe katika mizani ya hasanati zake yaumuddin. Tuwashukuru sana kwa sababu lao angekuwa peke yake hangeweza kuzungumza. Kwa hivyo nyinyi pia ni sehemu katika sehemu ya yale aliyoyafanya, na nyinyi insha Allah, Allah ajalie vikao vyenu hivi muvikute siku ya Kiyama katika mema yenu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.